Yesu, tunakushukuru tena jioni ya leo. Asante kwa sababu ya fursa tulioipata kupata nafasi kusikiliza neno lako, kuyajua mafundisho na kuweza kuingia katika hekima zako na maarifa yako. Tunajiweka mikononi mwako tena jioni ya leo kuweza kuyapokea mausia yako. Neema yako imkalie kila mmoja akupata kumfundisha na kumwongoza na kumwingiza katika ile kweli, tukapate kuyaishi maisha tupasayo sawa sawa na kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Tumshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Mungu akubariki. Unaweza kukaa pale ulipo. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Mungu abariki praise team, asante kwa huduma yenu. Jana niliwaacha na maswali mengi, maana kuna mambo mengi ambayo tuliyazungumza. Niliyajaza mambo mengi sana kwenye fahamu zenu, mpaka mengine mliona kama ni magumu hata kuyasikia. Lakini kiuhalisia chakula kigumu ni kizuri. Amen. Sema na mimi amen. Tusizoee kila siku mafundisho ya kawaida. Hebu tuende zaidi, tuelewe mambo mengine ambayo hatujawahi kuyasikia. Kwa kuwa kukomaa na kukua kwetu kiroho ndiko kuna kutusaidia zaidi. Nilisema kwa kusema na kunukuu yaliyosemwa na Yesu, kama zilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo zitakavyokuwa siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hiyo nikachukulia topic ambayo ni ngumu kidogo, kwamba palishawahi kutokea zamani katika kipindi hicho, zama za Nuhu, wanadamu walienda kuingia katika mahusiano na viumbe vya rohoni, wakatokea kizazi ambacho kiliangamizwa wakati wa gharika. Na nikasema kizazi kile kilikuja tena kikainuka kikajitokeza katika nchi ya Israel, kikaitwa kizazi cha Wakanani. Na wale Wakanani bahati mbaya hawakumalizwa wote, na wale waliozaliana na Wakanani nao viumbe katika wale viumbe vya rohoni nao hawakuweza kumalizwa na Joshua. Nikakusomea kitabu cha Joshua sura ile ya 11. Joshua aliwakatilia mbali Waanaki pamoja na nchi yote ya Israel na nchi ya Yuda, hawakusalia hata mmoja isipokuwa Gaza, Gati na Ashkelon. Nikasema hivi, hawa Waanaki ni malaika walioasi. Ukisikia neno kwenye maandiko malaika, maana yake ni viumbe vya rohoni lakini wana mwili. Malaika, ukisikia tu neno tu angels, maana yake wana mwili. Na wasiokuwa na mwili ni mapepo peke yao. Mapepo hayanaga mwili, lakini malaika wana mwili. Na kila ukisoma maandiko matakatifu sehemu zote, malaika walikuwa na tabia ya kuonekana maumbo au miili yao. Na kuna malaika wengine walikuwa katika maandiko, utawasoma utagundua wanafanana na wanyama, sura kama ya mnyama, kama ng'ombe, sura kama simba, wengine sura kama mwanadamu. Wapo aina hiyo. Na malaika wazuri pia na wabaya wana mwili, wote wana mwili. Sasa wale ambao ni wazuri, wale pia wanaweza wakachukua maumbo ya binadamu tukawaona. Na ndio sababu kwenye maandiko nakuta tunaambiwa tusiache kupokea wageni, Maana wengine kwa kufanya hivyo walipokea malaika pasipo kujua, maana wanaweza wakabeba maumbo ya kibinadamu. Amen. Naeleweka eh? Kwa hiyo maswali mengi, nisaidie kufungua kabisa. Maswali mengi kuhusu hao malaika, ukinifuatilia kwenye YouTube channel utanikuta nimefundisha somo la malaika. Bwana Yesu asifiwe. Na kiumbe chenye ile asili ya kuweza kukaliana na mwanadamu mpaka wakaingiliana. Kwenye maandiko ukisoma kitabu cha Mwanzo ndio utaona, au kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 17 mstari wa 7. Is it 17 mstari wa 7 au Walawi 7:17? Kitu kama hicho naomba nisome. Bwana asifiwe. Sema amen. Haleluya. Mambo ya Walawi 17 mstari wa 7 inasema, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Neno majini hapa ndio linazungumzia hivyo viumbe vya rohoni ambao wafuata ili wafanye washarati nao. Sheria hii itakuwa ni sheria milele kwao kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo wanadamu walikuwa wanaenda wanajamiana na hawa, na Mungu akaiweka kuwa ni sheria watu wasiende kuingiliana kimwili na hawa viumbe. Leo hii nikasema, narudia tu kwa wale ambao hawakuwa jana, japo flash yangu itatoka, wale wanaohitaji usikose. Hawa viumbe katika nyakati tunazoishi za mwisho wanaongezeka kwa wingi kwa kuzaliana na binadamu. Sasa wakizaliana na binadamu, yule anayezaliwa mwanadamu yeye anakuwa ameharibiwa tu ile asili nzuri ya Mungu ndani yake. Hiyo ndio ya muhimu, unielewe hiyo. Amen. Ile mbegu inayozaliana kati ya mwanadamu na hao, hiyo mbegu ndio inayoitwa Wakanaani. Sasa neno Kanaani linatokana na Kaini. Lile Kaini alipoenda oa hiyo asili. Kwa hiyo tunaona kizazi cha Kanaani leo tuko nao, wako katika sura za marafiki zetu, watu wa karibu na sisi, wengine tumesoma nao, wengine ni walimu leo, wengine ni madaktari, wako tu humo kwa macho ya damu na nyama. Saa nyingine sio rahisi waelewe, wana uwezo wa kujificha. Waliozaliwa, natumia lugha ya wale waliozaliwa na mwanadamu, lakini wale ambao bado hawajazaliana na binadamu wanaitwa anaki, na hao anaki wanaadopt ule mwili wa binadamu, lakini wanaweza wakaondoka wakaonekana na wanaweza wakapotea. Sasa ishu kubwa pale ni kwenye wale waliozaliwa, tuko na wao, na wakishaingia katika jamii yenu, katika familia, kwa mfano wakapata katika familia yenu mtu mmoja, wakazaliana humo ndani, ndio pale nilisema wanaingia wanachukua sasa haki ya kuzaliwa, haki ya kuzaliwa kwenye familia yenu, wanazaliwa. Kwa hiyo wanakuwa ni jamii yetu, ndugu zetu, jamaa zetu. Mwishowe utajikuta tu hizo familia zinaingia kwenye shida, Kwa sababu ya kiumbe kilichoingia katika familia kikazaliana na mtu. Sasa kishazaliana mle ndani, ndio pale mnapatikana magonjwa yanaitwa ya ukoo, laana za ukoo, laana za familia. Baba alikuwa na tatizo hili, mtoto naye anakuwa nalo. Si kwamba yule baba ametenda dhambi au yule mtoto amekosa, hapana. Ni kwa sababu kile kiumbe kinacheza na DNA zetu, kinacheza na ile vinasaba vya familia yetu. Ikiwa watu wa kwenu wana magonjwa ya sukari, pressure, kansa, vifo vya mara kwa mara vya kabla uzeeni, ulevi sana uliokithiri, nakuta hiyo tunasemaga hiyo ni laana ya wazazi. Na tukitamka ile tunazungumza katika wepesi sana. Kwa hiyo tunaacha hiki kiumbe kilichoingia humu ndani kinacheza na DNA yetu. Sasa nikasema hivi, ongezeko lao kwa nyakati hizi za mwisho limekuwa kubwa. Nitataka nikupe mfano wa kibibilia wakati wa Yesu. Amen. Kama mtakumbuka sana, Yesu alishawahi kuwa na upinzani ndani ya wanafunzi wake aliyekuwa anaitwa Yuda Iskariote. Amen. Yesu alimsema kama mmoja wa wanafunzi 12 aliyowachagua, lakini mmoja wao alimuita shetani. Nakumbuka hiyo sentence Yesu alishawahi kumuita Yuda Iskariote, je, sio mimi niliowachagua ninyi tena shara na mmoja wenu shetani? Akutukana. Yesu ndiye anayejua ni nani aliye katika Yuda. Tunaelewana eh? Na katika wanafunzi 12, mimi kwa akili nafikiria, ninaposoma najiuliza na maswali. Kwani katika wale wanaume 12 Yesu alikuwa na maana gani Yuda Iskariote awepo? Amen. Ile ni kutusaidia leo tusomapo maandiko tuwe na ufahamu. Nilikwambia kwenye ile siku ya kwanza, tumepewa Roho Mtakatifu awezaye kufumbua mafumbo. Amen. Na mafumbo ni makubwa, yamo mle ndani, lakini unaweza usiyaone na usijue maana yake. Nikasema alikuwa anatushuhudia katika picha ya zamani zile, wanaume wakiwa 12, mmoja wapo anaweza katokea kizazi cha yule nyoka. Na hata ukifuatilia sana utakuta alishawahi kuwaita Wayahudi wengi, tena waliokaa katika taasisi za kidini na wengine katika taasisi za serikali, watawala wengi alishawahi kuambia ni uzao wa nyoka, si ndio eh? Alishawahi kuita watu, baba yenu ni nani? Shetani. Ninyi ni uzao wa nyoka. Alikuwa tukani. Wayahudi walinyimwa wasizaliane na wale watu, tena msichukue watoto wenu mkawapa wakaoana na wale makabila. Sasa kuna Wayahudi wengine waliamua, au watoto wengine wa kike au wa kiume waliamua waende wakaingiliana katika makabila hayo. Takupa mfano mmoja. Kwa nini Sauli alipokuwa mfalme Mungu alikasirishwa na Sauli? Ni kwa sababu alitakiwa akiangamize kabisa kizazi cha Amaleki. Si ni sawa eh? Lakini badala kufanya hivyo aliweza kumwacha hata mfalme wa Amaleki, hakumuua. Mungu alisikia hasira mpaka kiwango cha kumkataa Sauli, hata maombi ya kumwombea Sauli rehema yalikataliwa. Kwa nini Mungu alifikia hapo? Ni kwa sababu Waamaleki ni kizazi kutoka kwa Esau. Esau ni ndugu ya Yakobo. Tunaelewana eh? Esau alikuja akapata watoto, Baadaye akapata wajukuu. Mmoja katika watoto wake Elifasi aliwahi kusikia habari ya baba yangu alinyang'anywa urithi, alitapeliwa na ndugu yake. Elifasi akaona sasa kama ni hivyo, sisi hatutaweza kupigana na watoto wa Yakobo, turudishe urithi. Alikuwa na mke, alikuwa na watoto wazuri Elifasi. Lakini baadaye akaona acha aende kuchukua mwanamke mwingine katika makabila ya hao wa Kanaani. Na akaenda akachukua mwanamke katika hayo makabila, akazaa watoto, na mmoja katika watoto wake aliitwa Amaleki. Na Amaleki wakaendelea kuongezeka. Sasa yule mwanamke aliyemchukua ni mmoja katika wazaliwa wa Anaki. Ili itokee mbegu mle ndani watakao kuwa na vita na Israeli ambavyo havitakoma milele. Sasa na sisi tunao ndugu wengine kwa kujua au kwa kutokujua, na wengi kwa sababu ya kutaka pesa, kutaka mali, wameenda kuingia kwenye mahusiano na hivyo viumbe. Wengine pasipo kujua. Lakini baadhi ya wale wanaopenda mali mara nyingi wanaenda kabisa kutafuta kawa viumbe waishi nao. Sasa wakishafikia hapo, kizazi kitakachotokea mle ndani kati ya yule kiumbe wa rohoni na yule mwanadamu, kile kitakachozaliwa kitakuwa adui mkubwa katika familia. Pasipo familia kujua, mtapandikiziwa magumu. Ndo pale mojawapo umaskini uliokithiri, maisha ya magonjwa yasiyoisha, maisha ya katika hali ngumu, unaoa unaacha, unaoa unaacha, au unaolewa unaacha, unaolewa unaacha. Na watu wa Kristo sasa, bahati nzuri wengine tumeokoka, hatujaingiana kwenye hao viumbe, lakini ndugu zetu wameingia. Lakini tunakosa kuelewa katikati ya familia tuna genetic zilizoingiliana na viumbe vya rohoni. Kwa hiyo na sisi tunapitia pasipo kujua kwa nini tunapitia hapo. Tunashindwa kuelewa kwa nini tunapata matatizo haya, majaribu yale yale ya ndugu zetu ambao hawajaokoka na sisi tunayapata. Nikasema hilo Wakristo wengi wamelisotea pasipo kujua. Sasa inawezekana na wewe pia uko hapa, kuna mazingira hayo. Inawezekana vifo visivyoisha, ajali zisizoisha. Saa nyingine sio mchawi. Unajua mimi nasemaga mchawi ni mtu mdogo sana anayefundishwa kazi na hao. Mchawi ni mtu mdogo sana. Tatizo ni hao viumbe ndio wanaotoa pawa kwa hawa. Sasa Mkristo aliyejijua kwamba ni Mkristo thabiti, anayejua kuomba vizuri, anajua neno la Mungu vizuri, kwa nini anapitia majaribu hayo? Anajua kutoa sadaka, kwa nini anapitia majaribu hayo? Kwa nini anapitia hiyo shida? Ni kwa sababu tu ya ile DNA. Nikasema ndugu zangu, Mungu hakukosea kutuumba na DNA akajiandika jina lake ndani yako. Amen. Nilisema wale ambao hawajaja, jamani, wale ambao hawakuja kwenye semina tangu mwanzo, nilifafanua tuliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Amen. Ule mfano na sura ya Mungu ni Mungu aliandika ndani ya damu yako, DNA yake akaiweka ndani yako, akaandika hesabu ya maneno, hesabu ya nini, alphabet, so not Numbers. Amen. Na zile namba zilizoko kwenye DNA ya mwanadamu ndizo zinazotafsiriwa katika lugha ya Kiyahudi Yawe. Maana alfabeti ya Kiyahudi ni namba. Kwa hiyo Yawe, ile neno Yawe ni Mungu amejiandika ndani. Yuko ndani yetu. Haleluya. Nikasema hiyo DNA ikawa imeingiliwa na dhambi kwenye kula tunda. Kwa hiyo damu yetu yote ikaribiwa kwa dhambi ya mtu mmoja, mpaka alipotoa Mungu suluhisho la dhambi, atakuja Masihi, atakuja mzao wa mwanamke. Yule mzao wa mwanamke kazi yake ni nini? Anakuja pasipo damu ya mwanaume. Amen. Anaitwa mzao wa mwanamke. Kwa hiyo anakuja pasipo Adamu yule wa kwanza. Kwa hiyo hatumii damu ya mwanaume kupata mimba kwa mwanamke. Ndio maana ikalazimu mwanamke awe bikira. Haleluya. Naeleweka hii lugha jamani? Bikira atabeba mimba naye atazaa mwanamume. Atamzaa Adamu mwingine, ambaye Adamu huyu wa pili damu yake atakayekuja nayo ni tofauti na damu wa kwanza. Kwa hiyo hahitaji damu ya yule mwenye dhambi, anakuja na damu yake mwenyewe. Haleluya. Sema amen, amen. Kwa hiyo kwa njia hiyo bikira kazaa mtoto mwanamume akaitwa Yeshua, Yesu. Kwa damu yake ndio aliweza kuingia mautini akatukomboa. Amen. Alafu kwa damu yake akatupa utawala, akatupa umiliki. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5 anasema mstari ule wa ngapi? Wa 8, wa 9. Hebu tusome pale. Bwana asifiwe. Sema amen. Mupo pamoja na mimi? Mnanisikiliza vizuri? Mlinishangaza jana na wauliza mnanielewa, mnasema mnaelewa. Nikasema hili somo ni gumu, hata maaskofu wenyewe hawaelewi, nyie mnaelewaje? Bwana asifiwe. Masomo hayo huwezi kuyakuta Bible school, hayapo. Na sijui kama umeshawahi kuyasikia kwa mhubiri mwingine. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 na mstari wake wa 8. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Mstari wa 9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Hapo ndo nataka uangalie. Amen. Ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Mstari wa 10, ukafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kile kitendo cha ile damu, haleluya, kimetengeneza DNA tena ya Yawe. Ndio maana Yesu anasema mimi nitakaa ndani yenu na nyinyi mtakaa ndani yangu. Ni ile DNA imeshaondolewa dhambi, na ile damu ya Yesu sasa haikuachii ili uende kumilikiwa tena na wale viumbe. Sema amen. Inakung'ang'ania. Ukinifuatilia somo hili lipo kwenye masomo yangu. Inakung'ang'ania wewe, alafu inang'ang'ania, inakushikilia na watoto wako. Wazazi mpo hapa? Sema amen. Hebu sema asante Yesu kwa ajili ya watoto wangu. Hawatapotea, watalindwa na damu yako na watashinda kwa damu yako. Mpigie Yesu makofi mazuri. Ile damu ikishakukomboa, Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28, Matendo ya Mitume 20:28 inasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu, kanisa lake Mungu. Unasikia hiyo lugha eh? Alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo hii damu sio ya Adamu wa kwanza, ni ya Mungu mwenyewe. Sema amen. Watu wa Mungu mpo hapa eh? Sasa ili kufikia kunyakuliwa ni lazima hii damu imekaa katika eneo la ukombozi wa maisha yako. Yaani hauwezi ukasikia parapanda kama hili eneo la huyu aliyemwaga damu akaiondoa dhambi. Kwanza anaiondoa nini? Dhambi. Hilo ndio la muhimu zaidi. Akishaiondoa dhambi, hawezi kuruhusu uende tena dhambini. Ile damu ina make sure kwamba inakumiliki. Ndio maana nikasema hivi, kwenye lile jina Adamu ni kitendo cha yeye kuingia mautini kwa damu yake. Amen. Alipokufa akakutoa wewe mautini kwa damu yake, akakuingiza uzimani kwa damu yake. Haleluya. Kwa hiyo lile jina la Adamu la kwanza, la mtu wa kwanza mwenye damu, akaja mtu mwingine wa pili mwenye damu. Haleluya. Sasa wote hapa mnatokana na Adamu wa pili. Kwa yule Adamu wa pili mmehesabiwa haki wote. Wote mmeitwa wana wa Mungu. Jipigie makofi, haleluya. Tukiikosa hiyo damu, hatuna maana yoyote ya ibada yoyote. Tutakuwa wapagani hata kama tunazo ibada zingine. Ile damu ndio inayotukomboa. Haleluya. Sasa ndio maana nikasema kuna umuhimu kanisa lione nguvu ya hiyo damu. Maana kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana 12 nilikwambia vita ilikuwepo mbinguni. Mikaeli pamoja na Lucifer, yule joka, wakapigana na malaika zake. Mikaeli akawashinda, lakini wakatupwa duniani. Lucifer yule joka wa zamani mwenye hasira akijua na wakati mchache, akaandikiwa katika maandiko ameanguka, hayupo tena katika ile eneo la mbingu. Na kwa kuwa ni malaika, Ibilisi ni malaika, anaitwa Lucifer. Alipoanguka ndo akaitwa Ibilisi, na wale walioanguka naye wanaitwa malaika. Sasa kwa kuwa ni malaika, wote wana mwili. Ngoja niwape ufunuo mwingine. Amen. Wote wana nini? Wana mwili. Wale sio roho, wale ni malaika. Lakini wanaweza wakageuza mwili, wakaenda mwilini, wanaweza wakatoka wakaenda rohoni, wakakaa kama spirit. Wana hiyo power. Tunaelewana eh? Lakini kwa kuwa wana mwili, ilo eneo wanaweza wakatawala wakiwa na mwili. Tunaelewana eh? Ndio maana Mtume Paulo alisema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili. Akizungumza hivyo, anazungumza juu ya viumbe vyenye mwili ndio vinaweza vikashika mji wa Tanga. Wewe unao mwili lakini hauwezi ukashika Tanga kwa sababu haujielewi. Sasa wale wanakaa juu ya mji wa Tanga, injili inakuwa ngumu, uchumi unakuwa mgumu. Wale wa upande wao wanaweza wakafanikiwa, wewe unaweza ukajikuta uko kwenye ugumu kila siku. Sasa ukiweza kujigundua kwamba katika Ufunuo wa Yohana na wewe pia umepewa ushindi wa kutawala, amen. Hawa viumbe juu katika ulimwengu wa roho wanaotawala kwa sababu wana mwili, unaweza ukawaangusha chini, wewe ukatawala kwa ile damu ya Yesu. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Kwa sababu na wewe una mwili. Ngoja nikupe mfano mwingine mzuri. Mungu ni roho. Haleluya. Mungu ni roho. Sasa kwa sababu Mungu ni roho, akataka Apate mahali pa kutawala katika nchi. Kwa hiyo akakufikiria wewe. Alipokufikiria wewe, akasema nitamfanya mwanamume na mwanamke kwa mfano wangu na kwa sura yangu. Alipomfanya mwanaume na mwanamke katika roho, hawakuwa na mahali pa kutawala. Tunaelewana eh? Lakini alipoenda kwenye udongo, akaufinyanga, akamtengeneza mtu kwa mfano wa udongo wa ardhi. Mungu akaingia ndani ya mwanadamu kwa pumzi ile kwenye DNA yake. Haleluya. Ndipo akamwambia mwanadamu, sasa hii nchi ukaimiliki na kuitawala. Lakini pale kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aliambiwa mkamiliki na kutawala, lakini hawana mahali pa kutawala kwa sababu ni roho. Walipofanywa tu katika udongo akawa mwili, walipata shamba wakaliona la bustani na wakamiliki na wanyama na vyote vilivyopo. Mungu akakaa ndani ya mtu ili aweze kutawala. Haleluya. Sasa na hata na leo Mungu anakuangalia wewe ili akae ndani yako, alafu apite juu ya nchi hii ya Tanzania, atawale na wewe katika nchi hii kwenye maeneo yote ya kiroho na ya kiuchumi na ya kiafya. Sema amen. Hebu sema nimeumbwa ili kutawala. Haleluya. Watu wa Mungu mnanielewa kidogo eh? Sasa hawa jamaa nao walioko kinyume na sisi wana bidii ya kuhakikisha hautatawala. Kwa eneo hilo hawakuruhusu ulielewe kwamba wewe ni nani. Namba moja, naomba nikueleweshe, wewe unayo DNA ya nani? Hebu sema nimeumbwa kwa DNA ya Mungu. Mnataka niwaonyeshe DNA ya Mungu kwako? Sema amen, amen. Fungua Petro wa kwanza. Kumbe mnanisikiliza eh? Mungu na mimi bado. Fundisho hili ni zuri na linatufaa sana kanisa. Sema amen, amen. Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 23. Hii ni DNA ya Mungu inayokuelewesha sahihi. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, sema amen. Si kwa mbegu iharibikayo ya Adamu wa kwanza, sema amen. Haleluya. Bali kwa ile isiyo haribika sahihi. Tumezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyo, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. DNA ya Mungu iko ndani yako kwenye ile neno Yawe ameshaandikwa ndani yako. Yesu ambaye ni neno amefanyika mwili yuko ndani yako. Sema amen. Hebu jiweke mkono mwenyewe, sema nimeumbwa kwa DNA ya Mungu. Sema tena, hakuna kitakachoniharibu. Sema tena, hakuna miungu itakayoniharibu. Katika jina la Yesu. Shika huo mwili sawa sawa. Sema mwili huu umeumbwa ili Mungu akae ndani, na mtu yoyote atakayeharibu mwili huu ataharibiwa. Piga Yesu makofi mazuri. Watu wa Mungu, mko sawa? Unajielewa sasa we ni nani? Hebu sema najielewa mimi nimezaliwa na Mungu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4, anasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu kwisha ushinda ulimwengu. Haleluya. Nataka nikuonyeshe tuko siku za mwisho, ulimwengu wa giza unapambana sana na wewe, lakini kwa kuwa umezaliwa na Mungu. Umezaliwa na nani? DNA ya Mungu iko ndani yako. Na kwa maana hiyo basi wewe umeumbwa na ushindi. Hebu sema nimemshinda shetani na malaika zake. Sema siogopi chochote. Sema nina uwezo wa kumiliki na kutawala kwa sababu anaishi ndani yangu, aliyeumba mbingu na nchi. Amen.
Haleluya. Si ni sawa sawa hiyo lugha? Wangapi wananielewa? Nione mkono. Unajikubali wewe ni mshindi? Nataka nikuhakikishie, kwa sababu tuko siku za mwisho, hautashindwa na vita vya aina. Pana dhiki itakayotokea, pana majaribu yatakayotokea, pana vita vitakavyotokea, lakini wewe utainuliwa juu ya kila vita na majaribu, utainuliwa juu ya kila taasisi za kishetani zinazotengeneza mafuriko ya mabaya. Hayataingia kwenye hema lako, hayataingia kwenye kazi ya mikono yako, wala uzao wako hautachukuliwa mateka. Sema amen. Haleluya. Yesu alipokuja alikuwa na mwili. Alipopata mwili tu, kila kitu cha kiroho na cha kimwili kilimtambua, maana alichukua nafasi akatawala. Akiwa mwilini aliwahi kuiambia miti hautatoa matunda, na miti ikakauka. Akaongea na bahari na upepo ukasikia. Akaweza kuongea na waliokufa wakasikia. Aliweza kuongea na kila kitu kikaweza kusikia. Na kitu cha ajabu zaidi, aliongea na pesa na pesa nayo ikamsikia. Alimwambia Petro, nenda kachukue ndoano, rusha kwenye maji, kamata samaki huyo wa kwanza, fungua mdomo, kuna shekeli. Kuna pesa zipo mahali wewe unajijua unatawala, lakini kama hujijui unatawala utafanya. Jamani, mpo na mimi? Nawapa kodi za Mungu, nawapa password za Mungu, mujielewe. Muishi hapa duniani, watakuja maadui 1000 mbele yako, ukinyanyuka kutoka kwenye kitanda watapotea mbele yako pasipo kufukuzwa, watakimbia pasipo kukimbizwa, maana unayo DNA. Umezaliwa. Wewe hujaumbwa tena, umezaliwa. Haleluya. Sema nimezaliwa na Mungu. Jamani, Yesu alizaliwa, alipopata mwili, haleluya, pepo walikuwa wanapiga kelele, tuna nini na wewe? Umekuja kututesa kabla ya wakati. Anawaambia fumba kinywa, toka. Haleluya. Na mimi naamini kuanzia leo kila kiumbe cha rohoni kitakusikia, kitakuelewa, kitakutii na kitaweza kusimama mbele yako kwa kufanya vita na wewe, maana haupo kwenye kiwango cha chini, umewekwa kwenye kiwango cha juu cha utawala katika siku za mwisho. Kabla kanisa lijanyakuliwa, lazima wewe utawale kwanza hapa. Kabla kanisa lijanyakuliwa, lazima ukanyage nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala pasiwepo na kitu chochote kitakacho wadhuru. Na nataka nikwambie kingine ninachosikia rohoni. Kama kuna mtu anacheza na mwili wako katika ulimwengu wa roho, kuanzia leo huyo mtu atajua kwamba kuna mafuta yaliyoko hapa yanaenda kumharibu hicho kiumbe, na hata kuharibu wewe mwili wako tena, hata haribu uchumi wako tena, hata haribu watoto wako tena, hata haribu afya yako tena. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwenye siku za mwisho alisema Hagai kwamba siku zinakuja, asema Bwana wa majeshi, nitatikisa mbingu na nchi na bahari na nchi yote pia na vyote vinavyotamaniwa na mataifa. Si sawa sawa eh? Nitavitikisa. Maana yake Mungu anaingia ndani yako, anaanza kutikisa viumbe vinavyoshikilia anga la nchi, nchi yenyewe, vilivyoko baharini, vinavyotumiwa na miungu ya aina yoyote ya Anaki, Maashera, Dagoni na mengine yote walioanguka na Lusifa. Kila kiumbe cha kiroho chenye mwili kama malaika yoyote aliyeasi hawataweza kumiliki eneo lako, hata la nywele, hata la ukucha wako, hata la nguo yako ya kuvaa, kwa kuwa kuanzia hapo wewe sio wewe tena unayeishi, bali ni Kristo.
Ninaishi bali Kristo anaishi. Jamani, hili neno ni uumbaji. Yaani wewe umeumbwa upya. Tumtafute Yesu. Niwaonyeshe sehemu moja na wewe mlivyo. Amen. Hebu fungua Kolosai 2 mstari wa 8. Bwana asifiwe. Hizi ni siku za mwisho, lakini tusiishi kimateso. Sema amen. Mimi nakwambia mkiangalia haya mambo nayowaambia, mkiangalia mwezi wa 3 huu mmeanza leo, hamtaanza na mkaumaliza vibaya, mtaanza vizuri na mtaishi vizuri na mtaendelea kutawala na mtaendelea kumiliki. Malango ya kuzimu hayatakushinda tena. Vita vya mauti havitakushinda tena. Hautazika watoto wako, hautaizika mtu yoyote, utamiliki katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Angalia mstari wa 8 anaposema, angalieni mtu asiwadanganye, asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure. Kuna mafundisho yanaweza kukufanya wewe ukawa mateka, kwa sababu mtu ana elimu yake ya bure akakufanya wewe kuwa mateka kwa elimu yake ya bure, na kwa madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye Yesu unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Jamani, mnasikia hiyo lugha? Narudia tena, kwa maana katika yeye Yesu unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Yaani wewe uliye na mwili hapa umevalishwa uungu wa Mungu ndani yako. Mstari ule wa 10 anasema, na ninyi, yani nyinyi mlioko hapa, mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Kwa kuwa unao mwili na Yesu alikuwa na mwili, kwa hiyo Mungu ameishi na akaingia ndani ya mwili akakaa. Haleluya. Na wewe ulioko hapa, Mungu anaingia ndani yako, kaa. Alafu unatimilika katika uwezo na nguvu na mamlaka ili kutawala. Ndio maana anasema anayetimilika katika yeye ni katika eneo la mwenye enzi, mwenye eneo. Enzi ni eneo la utawala. Haleluya. Ni eneo la kuwa na milki. Sasa ndani yako shetani hatacheza na wewe tena, majini hayatacheza na wewe tena. Alafu kwa taarifa, kama kuna mtu yoyote katika familia yenu aliyezaliana na hivyo viumbe vikazaliwa, mimi natangaza, penda usipende, mtawazika katika mwaka huu, hawatabaki hapo viumbe. Ili ukae kwa amani na utawale, lazima waishe hivyo viumbe, visibaki katika jamaa yako, visibaki kutesa watoto wako kwenye masomo. Sema amen. Hebu sema nimetimilika katika yeye. Kuna mahubiri yanawafundisha watu kama ninyi ni watu wadhaifu. Kuna mafundisho yanawafundisha ninyi kama ninyi ni watu wa kuonewa, ninyi ni watu wa kupitishwa kwenye majaribu kila wakati. No, sio sawa. Nakataa. Piga kelele, sema nimetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka hapa duniani katika jinsi ya mwili. Haleluya. Na nikusema hivyo, hautatembea barabarani hata siku moja ukaona eti kuna ajali imenitokea bahati mbaya, lakini namshukuru Mungu ameniokoa. Hakuna. Sema kwa sauti amen. Ndugu zangu, hakuna. Nisikilizeni tena vizuri. Hakuna kitu inaitwa ajali kwako. Huna uhalali wa kupata ajali yoyote. Tunaenda sawa? Maana ajali nyingi zimetengenezwa kishetani.
Tunapoteza watu, tunasema Mungu amemchukua. Hakuna. Utaishi, utaenjoy maisha, utazaa watoto, watoto watazaa watoto, mutaenjoy life kwenye ile eneo, kwa maana katika yeye Yesu mmetimilika. Kwa jinsi ya kimwili umetimilika, anakaa ndani yako. Huu ni ulimwengu umejaa waovu wanaotuzunguka kama Yuda Iskariote. Na sahihi kwa lile neno la Yuda Iskariote, maana yake ni hii: kama miaka 2000 watu 12 wanaume, mmoja alikuwa ni uzao wa nyoka, leo watakuwa wangapi? Kama ni miaka 2000 iliyopita, mmoja katika watu 12 ni uzao wa yule nyoka, leo watakuwa wangapi? Potelea mbali, katika watu 12 wawe 9, sisi tutakaobaki watatu tutawaponda ponda, watavaa kamba, watajua kabla. Sema amen, amen. Piga kelele, sema tutawaponda ponda. Haleluya. Jamani, kumbukeni Yuda alijinyonga. Alijinyonga baada ya kutoka kumsaliti Yesu. Hakumaliza masaa 12. Na Yesu hakutuma malaika kumwokoa. Hairuhusiwi. Lazima aende. Piga kelele, sema lazima aende, ili asiwasumbue wanafunzi. Haleluya. Mnanienda na mimi sawa sawa? Mshangilie Yesu kama unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni siku za mwisho. Ninafahamu, ninaelewa vizuri. Viumbe hivi vya roho viko sasa hivi kila mahali, vinafanya kazi kwa bidii, na wameshazaliana na ndugu na jamaa zetu, na familia zetu zimeingia kwenye shida na misukosuko mbalimbali. Potelea mbali, damu ya Yesu iliyotukomboa inaenda kufanya muujiza katika ndoa yako, inaenda kufanya muujiza kwa watoto wako, inaenda kufanya muujiza kwenye kazi ya mikono. Hautaingia mbinguni kwa tabu. Haleluya. Ila mtu asiyefahamu atapitia hapa. Bwana asifiwe. Geukia jirani yako mwambie usiteseke tena. Kuna damu iliyokukomboa, imekuweka katika utimilifu wa utawala na mamlaka katika Kristo Yesu anayekaa ndani yetu. Haleluya. Wana wa Mungu mpo? Mna uwezo wa kutawala, mna uwezo wa kumiliki. Hebu nyanyua mkono mmoja juu, sema kuanzia leo, kwa kazi ya mikono hii nitafanya kazi na nitamiliki malango ya uchumi, nitamiliki malango ya nyumba yangu. Adui hataingia hapo, hatagusa wazaliwa wangu, hatagusa pesa, hatagusa afya, kwa jina la Yesu, amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Nakupa tahadhari, alisema Mtume Paulo, mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu. Mnanisikia eh? Na kwa mapokeo ya wanadamu na kwa mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Kwa hiyo kuanzia sasa hii mimi nimekuonyesha wazi, wewe ni zaidi ya kitu chochote kinachoweza kusimama mbele yako. Wewe una uwezo wa kitofauti. Na nawafundishaga watu, ukielewa ninayofundisha kwenye ngazi ya kwanza ya ufahamu, ukaenda ngazi ya pili, mkifika ngazi ya tatu, yenyewe ya tatu tu ya uelewa. Maana najua Wakristo kwenye eneo kubwa la uelewa hawaelewi kwa 90% Wakristo. Wakristo wamebaki ni wakuombewa. Hilo ndo tatizo lenu. Mnatafuta mhubiri, mnamtafuta mchungaji, mnamtafuta nabii, kwa kuwa wewe unapita kwenye majaribu akuombee. Nikikufundisha mafundisho ninayosema mimi, utakuwa hilo daraja la kuombewa umelivuka.
Hautapita kwenye hilo jaribu la aina yoyote. Utasikia tu mwenzako, utamsikia tu jirani, utamsikia mwingine, lakini wewe hutapita hapo. Wangapi wanapenda kwenda kwenye haya madaraja? Sasa mnitengenezee mkutano mzuri wa kukaa hapa wiki ili nikupeleke moja hatua hadi nyingine, mufike hata angalau daraja la tatu, mbali na kufika yako madaraja saba, hata la pili, hata la ngapi? Hata la pili. Daraja la pili ni la kuitwa mrithi. Ukifika hata ile la pili la kuitwa mrithi, ndugu yangu, nakuambia tena ndugu yangu, haleluya, nasema tena ndugu yangu, hutasikia hata mbu akisumbua mlango wako. Daraja la pili tu la mrithi. Acha daraja la tatu linaitwa la ufalme na ukuhani. Halo? Hili nilokusomea hapa ni daraja la nne, hili la nne, na la tano sijakufikisha, na la sita sijakwambia, na la saba tunakaa katika kiti cha enzi pamoja naye na tunatawala na kuhukumu ulimwengu. Sasa hili tu, hili la pili, ufike hili la pili tu. Huwezi kukosa pesa dunia hii. Eti unaomba Mungu fungua mlango wa hela, hautaomba hiyo maombi duniani. Utamwambia Mungu nifanye nini na pesa? Shida mlionayo leo ni daraja la chini linaloitwa mrithi, awapo ni mtoto, hana tofauti na mtumwa, muko pale, ingawa ni bwana wa yote. Kwa kuwa uko hapo, itabidi uwekwe chini ya waangalizi na waombaji wa kuombee. Lakini ukitoka hapo uende kuwa mrithi ambaye si mtoto mdogo tena. We, mimi nakwambia hivi, kabla hujaamka asubuhi, nakwambia hivi, maadui zako wote wana mafua, wana homa, wana mateso, hawatembei, hawana raha, hawana amani. Ukifika daraja la kwanza, hilo la pili, kabla hujafika la tatu, mtu akikuwazia vibaya, hajasema, hajaongea, hajaenda kutenda, akikuwazia anakufa akiwa kitandani. Nawaambia ukweli, hii si mambo ya mtume na nabii. Mtume na nabii ni watumwa. Mnanisikia? Wewe ni mwana, wewe ni mrithi. Alikununua ili uingie kwenye ukuhani na ufalme, ili umiliki juu ya nchi, lakini haujioni hapo, bado uko chini kule sana. Mimi natamani mtu anayenisikiliza aseme amen. Haleluya. Jamani, tuko kwenye siku za mwisho. Amen. Na hizi siku za mwisho sitaki ziingie na wewe. Dunia ikiingia kwenye mtikisiko, eti na wewe unatikiswa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mnajua hii dunia sasa hivi inavyoyumba na mambo ya unabii yanavyotimia. Si mnafahamu? Hizi wiki mbili, hata wiki mbili sijui kama zimeisha. Nafikiri baba askofu kama umefuatilia, sehemu kubwa ya mito ya maji duniani yamebadilika, maji yamekuwa damu. Wangapi wamesikia hiyo? 1, 2, 3, 4, wachache. Mito mikubwa Argentina, Peru, Iran, Japan, mito ya maji imegeuka kuwa damu. Maji yanateremka, yanavunda, yameua samaki, yana harufu mbaya, hayanyweki, hayatumiki, damu. Kwenye kipindi cha mito hiyo tu peke yake, volcano zilizo erupt ni zaidi ya 28 duniani. Kwenye kipindi hicho hicho, matetemeko yaliyo erupt Asia, Europe na Afrika Kaskazini 128.
Kipindi cha wiki mbili zilizoisha. Na haya yanatokea tuko kwenye hichi kizazi. Maji kubalika kuwa damu yamenenwa kwenye Ufunuo wa Yohana 16 mstari wa 4. Maji ya mto Frati kukauka. Wengine wetu mnajua hapa, nishawahi kuambia. Amen. Si mnakumbuka mto Frati nishawahi kuambia umekauka? Wangapi wanajua umekauka mto Frati? Mto Frati ni mmoja katika mito mikubwa ya Biblia yaliyokuwa yanamwaga maji na hayajawahi kukauka tangu kuumbwa kwa dunia. Lakini ikatamkwa kwenye kitabu tena cha Ufunuo wa Yohana, malaika wa sita akamwaga kitasa juu ya mto Frati ule mkubwa, maji yake yakakauka na mto umekauka. Tuko dunia hii, mafuriko kila mahali, lakini ule mto umekosa maji. Kwa dalili za namna hiyo, macho yako yanakuambia tuko duniani, tunakaribia kufika mwisho. Amen. Na mimi sitaki ufike mwisho katika wakati huu kwa hofu na majaribu na kuteseka. Nataka tufike mwisho wa Hagai anasema, na utukufu wa nyumba yangu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Mimi nataka huo utukufu ni uone kwako ukianza kuonekana. Mungu anatikisa miungu iliyoko juu ya anga, tikisa walioko juu ya nchi, na fedha na dhahabu iingilie kanisa. Usiende kanisani bahati yangu, oh haleluya, huku umeacha madeni duniani. Usiingie mbinguni na nini? Na watoto wanaanza kutafuta mchango wa kulipa madeni. Piga kelele, sema nakataa hiyo. Haleluya. Ingia mbinguni kifua. Wakina Simeoni, Petro na kina Yohana na kina Paulo, tuwe karibu na hata kuwaona na wao. Sio ukae ukiwachungulia kwa mbali ukasema tunamshukuru Mungu hata kama nimeingia. Ingia mbinguni kifua. Haleluya. So unaingia na madeni unayo, unaulizwa ulifanyia nini duniani? Unasema nilipambana. Acha kupambana. Tawala. Piga kelele, sema natawala. Sipambani hapa. Kuna ule wimbo wa zamani, kupambana na shetani. Ni mapambano na shetani, ni mapambano. Mimi sipambani naye. Ana nini nipambane naye? Nini anayo? Nionyeshe kitu ambacho anacho cha kwangu. Hana. Alishaharibiwa. Sema amen, amen. Kwenye maandiko anasema hivi, Biblia inasema hivi, tazameni nimewapa mamlaka. Kwenye kitabu cha Luka 9 mstari wa kwanza, juu ya kila pepo. Sawa eh? Haleluya. Juu ya kila. Alafu wanafunzi wanarudi wanasema, Mwalimu, hata mapepo yanatutii kwa jina lako. Anawaambia hivi, nalimwona shetani akianguka kutoka juu mbinguni mpaka chini kama umeme. Wow. Nyie huku mnawapiga mapepo, shetani naye anafanya nini? Maandiko yanasema akaanguka. Alafu haikutosha, Yesu akawageukia wanafunzi akamwambia, nimewapa mamlaka ya kukanyaga sasa nyoka, ambaye ni yule kiumbe wa rohoni Lucifer, ambaye anachukuaga sura ya nyoka kwenye Biblia. Tunaenda sawa eh? Anaweza kajigeuza. Bwana asifiwe. Na nge na nguvu zote za yule adui mkanyage. Amen. Na hakuna kitu kitakachowadhuru. Haikutosha eneo la kukanyaga, Yesu akamwendea huko kwenye miguu, akamharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti kuzimuni, akamharibu. Sasa mimi nipambane naye, ana nini tena? Piga kelele, sema hana kitu kwangu. Sema haniwezi. Sema nimejawa na Roho, amenitia mafuta kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hawataniweza kiafya, kiuchumi, kifamilia na miaka mingi ya uzima na amani. Amen. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Unabii wa Hagai usikutupe nje. Umiliki ule unabii. Utukufu wangu wa nyumba hii wa mwisho, ambaye nyumba ni wewe, sio jengo. Haleluya. Utukufu wa nyumba hii wa mwisho utakuwa mkuu.
Kuliko ule wa kwanza. Ule utukufu akasema, kwa sababu fedha ni yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Nataka huo utukufu usiwe na maombi na pesa hauna. Halo? Maana ukiwa muombaji na una pesa, maombi yako yatakuwa vichekesho. Geukia jirani yako mwambie, maombi mengi bila pesa nayo ni matatizo. Kuomba omba, lakini jitambue. Angalau utoke kwenye nafasi ya chini uende kwenye daraja la pili. Pesa isiyo maombi tena, una hela na ukipiga magoti kuomba, yani pesa zilizoko mfukoni zinaweza zikawasaidia watu 5,000 ambao hawajala. Sema amen, amen. Mnamfahamu yule mtoto aliyetoa mikate mitano ya shairi, eh? Yule mtoto hakuwa mtu wa maombi, lakini alimiliki vipawa vya wanaume 5,000. Alivimiliki vipawa vya wanaume 5,000 waliokula mkate na hawakutoa. Yule mtoto aliwamiliki. Mkijua historia yake, yule mtoto ndiye alianza kuwa tajiri wa kwanza na akashika uchumi na kuwafanya watu watumike chini yake. Kila mmoja alitafuta kazi kwa yule mtoto. Na mimi natamani yeyote aliyoko hapa awe angalau chini ya watu 5,000, yani wasipungue 5,000 utakao waajiri kazi wewe. Piga makelele, sema amen. Kuna wengine hapa wanaona itawezekanaje? Ndugu yangu, huwezi ukawa na hayo mafuta alafu unajiuliza itawezekanaje. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu sema amenitia mafuta kwa ajili ya utawala, kwa ajili ya enzi na mamlaka katika maisha yangu. Muda wangu umeenda saa 12 kamili. Niendelee kidogo eh? Jamani, tunaishi siku za mwisho. Nyakati hizi zinasadikika tuko karibu na Yesu kurudi. Siwezi ingia mbinguni kinyonge. Siwezi ingia mbinguni nimepigika. Mimi siwezi kufananishwa na mwizi wa msalabani aliyeingia mbinguni alafu anakaa kwenye kule nyuma mpaka uone ule utukufu hata wa Yohana ni kazi. Haleluya. Nataka niingie mbinguni kifalme. Yaani ninatakiwa nikiingia tu hivi, mlango ukifunguka hivi, Masia, sio malaika, Yesu mwenyewe. Kwa sababu anasema, ewe mtumwa mwaminifu ambaye nilikupa talanta ukafanyia kazi. Amen. Haleluya. Sitamani mimi kuingia mbinguni niko hoi. Na nakwambia hivi, ingelikuwa Biblia haikuweka kitu kigumu katika wale wanaokaa kwenye wale wazee 24. Maana wale wazee 24 sio malaika, ni wanadamu waliotoka huku chini, waliokuwa pamoja na Mungu kuanzia Agano la Kale na Agano Jipya. Kama ningalikuwapo na mimi katika hii hesabu, sijui unaweza mkanikuta. Haleluya. Na kuna wale wengine wanaitwa 144. Si mnawafahamu kwenye Ufunuo? Wale jamaa wale au wale mizeituni hawa. Lakini kwenye wale mizeituni nafikiri sipo. Wale sipo. 144 pia nimejikuta sipo. 144 watakaopigana wakipiga injili wakati wa dhiki kuu. Wale wawili watakuwa Yerusalemu. Hawa 144,000 wataikunja dunia wakati wa dhiki kuu. Mpinga Kristo hatashindana nao, hata waweza. Wale wenye uhai wawili mizeituni wao watastiki pale Yerusalemu, ambao najua hao wawili mmoja wapo wanatheolojia wanaweza kashindwa kunielewa.
Mmojawapo ni Yohana wa Ufunuo. Yohana wa nini? Mkamsome vizuri kwenye kitabu cha Ufunuo. Yeye amejisema, nipo ndugu yenu katika dhiki pamoja nanyi. Anaizungumzia dhiki kuu, na yuko humo, na humo ndipo atakapokufa Yohana. Kwenye kitabu vyote hatujamwona Yohana amekufa, ila alitamkwa na Yesu, huyu nikitaka aishi ataishi, wala hataona mauti. Na walichemsha mafuta wakamtumbukiza ndani, hakufa. Wakamtupa Patmo. Patmo kule akaona maono, akaiona mbingu, akaona kila kitu. Alafu akapigiwa baragumu ikamwambia panda huku juu. Hakuingia kwenye mauti. Alipokuwa huko juu ndipo akasema, na mimi ni ndugu yenu kwenye dhiki kuu. Maana yake atashuka kwenye dhiki kuu. Huyo jamaa Yohana. Kama na mimi nikipata kile kipawa cha Yohana sifi. Kuna ufunuo aliupata. Mnanisikia nyinyi watu wa Mungu? Kuna ufunuo. Ndio maana nasema tukitoka viwango vya chini twende eneo fulani. Nakwambia hivi, kifo sio kitu kwenu. Maana kimeulizwa kule kwenye kitabu cha Wakorinto, ewe mauti, kuko wapi nguvu zako? Ewe mauti, kuko wapi kushinda kwako? Mauti aliulizwa kwa sababu alikuwa anaonekana na nguvu. Lakini hapo chini mstari wa 57 hicho kitabu anasema hivi, na ashukuriwe Mungu atupae kushinda katika Kristo Yesu. Sasa ile kushinda unashindaje? Ngoma iko hapo. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie shauri yako. Tamani kufa haraka tu. Mwambie wengine tunatafuta ufunuo hapa. Unaishi ufunuo wa kuishi. Amen. Mpaka inasadikika huyu hafi. Hivi jamani, hamjaonaga watu ambao mauti imewakataa? Wachungaji wanamwombea afe, hafi. Maana amekaa kitandani hafi. Madokta anasema tumpige dawa ya kufa, hafi. Si ajabu anampa dawa za kufa, hafi. Jamaa amenuna, mauti inakaa pembeni na mtu hafi. Hamjaonaga watu wa namna hiyo? Wapo. Mtu anakufaga mara kwa sababu hii. Mnajua kwa nini mnakufa? Mnakufa kwa sababu mmependa. Mungu haui aliye wa kwake. Forget it. Maana ndani ya Mungu hakuna mauti, kwa hiyo haiwezi kukuua. Ndio maana Mungu hajachagua ufe. Sisi wachungaji tunadanganyaga watu tu. Mungu alimpenda zaidi, uongo. Ni huyu jamaa ameamua kuondoka mwenyewe. Ni kwa sababu chaguo la kufa liko ndani ya mtu, sio Mungu. Kwenye Agano Jipya Mungu amekupa wewe uchague. Agano la Kale limewashika nyie wa Kristo mkaamini miaka 70 au 80 kama mna nguvu. Na ile ni miaka ya Daudi alipochukua mke wa Uria akamuua mume wake. Akajitabiria kufa kwake 70 au 80 na akafa na 80. Sasa ni maisha ya mzinzi, anakufa na 80, wewe unataka kwenda kufa naye. Mwambie mwenzako shauri yako. Na watu wote wanasema 80, na kweli mnaendaga na hiyo hiyo, hambaki. Maana apandacho mtu ndicho anachovuna. Ukiongea utapanda, unavuna. Na kwenye kule Mwanzo anasema miaka 100 na ngapi?